KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama mlivyoona niliingia Zanzibar jana, lakini jana moja kwa moja nikaanza kwa wenzetu kule, na leo nikasema ni siku maalum kwa Kisonge, na kesho wapi? Kizimkazi oye! Aya, nilianza kwa wenzetu kule na leo nije hapa nyumbani kuonesha mshikamano, kuonesha mshikamano. Na hii ni kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuongea nanyi toka uchaguzi umemalizika, ni kushukuru kwa kazi nzuri mlioifanya, kazi nzuri mlioifanya wakati wa uchaguzi. Nataka niwaambie ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu kwa Zanzibar, Wazanzibari wote tulishikana, na ndiyo maana ilipandisha asilimia 97 ambayo leo wale wasiotutakia heri wanaihoji. Sasa wakihoji, mimi nawauliza, hamkuona kampeni zilivyokwenda? Hamkuona kazi nzuri ya maendeleo iliyofanywa Zanzibar na bara? Wanahoji kitu gani? Hawakuona kwamba wenzetu waliishiwa power? Waliishiwa power, lakini sisi tukawa tuna power, si ndio? Kwa hiyo langu kubwa hapa ni kuwashukuru, kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa kazi nzuri mliofanya. La pili, nimepita kuwashukuru kwa kuweka nguvu kwenye umoja wa maskani. Zamani si tukiwa hapa mara Kachorora, mara Kontena, mara Kisonge, vurugu. Lakini leo inanipa moyo kuona maskani tatu zote ziko hapa, tumekuja wote kwa pamoja. Na huu ndio umoja wa Chama cha Mapinduzi. Hivi ndivyo chama kinavyotaka. Tunakusanyika, tunakuwa wengi, tunagawana bila mapande, bila kuzozana. Nyie nendeni huku, nyie huku, tunakaa vizuri, tunaimarisha umoja wa chama chetu, lakini na nguvu ya nini? Ya chama chetu. Kwa hiyo mimi leo nimefurahi ndani ya moyo wangu kwa kweli. Nimefurahi na mapokezi mazuri niliyoyaona hapa. Mepigiwa tarabu mwanana, lakini nimekumbushwa Tukulanga. Si waraha leo ilikuwa ndo ngoma yetu hiyo. Tumeicheza sana Tukulanga. Kwa hiyo nafurahi sana. Jengine ndugu zangu, mapinduzi. Aya, nitumie dakika chache kuwakumbusha urithi wetu. Mapinduzi ndiyo urithi wetu. Hichi ndicho tulichoachiwa na wazee wetu. Walihangaika, wakafanya mapinduzi, wakashika nchi hii, na leo tumeachiwa sisi. Kwenda kinyume na hayo ni usaliti, tunasaliti wazee wetu. Kwa hiyo niwaombe sana, tunaposema tutayalinda, tutayapigania, hasa mimi husema na Mungu atusaidie, si ndio? Na Mungu atusaidie. Kwa hiyo kweli tukayalinde, tuyatetee na tuyapiganie kwa maslahi ya taifa. Kutetereka kwenye hilo ni usaliti. Tunakiuka maadili tuliyoachiwa na wazazi wetu. Sasa ili tulinde mapinduzi, lazima tuwe wamoja. Tuwe wamoja. Tukitengana, tukigombana, tukihasimiana, hatulindi mapinduzi yetu na tunasaliti wazazi wetu. Kwa hiyo lazima tuwe wamoja. Wanadamu tunapokaa kupishana na hitilafu ni lazima. Hata waliotoka pacha pamoja, lakini wakishakukua kuna tofauti, wanatofautiana. Kwa hiyo na sisi kutofautiana ni lazima, lakini tukumbuke kwamba tuna urithi tulioachiwa nayo ni nini? Mapinduzi ya Zanzibar. Na mapinduzi lengo lake ni maendeleo, ustawi wa wananchi. Na alhamdulillah, kila napokuja Zanzibar maendeleo nayaona. Kila nikija kitu kimegeuka. Kila nikija mabati yamezunguka. Nikija mabati yamefunguka, kuna jambo limezuka. Kwa hiyo alhamdulillah, maendeleo yapo tunayaona. Na hayo tunakwenda Zanzibar, lakini maendeleo kule bara pia.
Tunajitahidi mimi na mdogo wangu kuibeba nchi hii na kuipeleka. Kwa hiyo malengo ya mapinduzi ni maendeleo, tunayaona. Maendeleo yako binafsi ni jitihada yako binafsi. Sisi serikali kazi yetu kuweka mazingira, tumia mazingira tunayoyaweka, mazingira ya biashara, mazingira ya uwekezaji, utalii na mambo mengine. Tumieni hayo kujenga maendeleo yako binafsi. Sisi kama serikali ni maendeleo ya ujumla ya jamii kwa ujumla, jamii ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waase kulinda mapinduzi yetu. Tusiimbe tu tutalinda, tutapigania kwa mazao. Oh, ukija kwenye boksi la kura kuna kura tatu. Hiyo sio kulinda mapinduzi. Lakini ukija kwenye maendeleo tunaharibu maendeleo, sio mapinduzi. Jambo jingine ninalotaka kuzungumza nani ni kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Na wapongeza na saluti Wazanzibari mwaka huu. Tumefanya uchaguzi, hakuna aliyenyukuliwa, yupo? Tumekwenda tumefanya kwa amani na utulivu, sivyo? Tukijua sote ni Wazanzibari, sivyo? Haya, aloshinda kapewa, aliyekuwa akishinda akasema asante. Tumekaa, tumezungumza, tumesihiana, juzi tumesaini pale Ikulu, nchi inakwenda, sivyo? Sasa hivi ndivyo inavyotakiwa Wazanzibari tuishi. Sisi wote ni wanani? Wa nchi hii, wa visiwa hivi, na lazima tuishi pamoja kwa maendeleo yetu. Kwa hiyo kushindana kumo, hata Simba na Yanga sio wanashindana tena, ushindani mkubwa, sio tena? Tunawapongeza, kesho wanakuja kufanya dabi hapa kuunga, wanakuja kuunga Kizimkazi Festival, sio? Dabi kesho linapigwa Zanzibar hapa. Sasa hata wale tukiwa Simba na Yanga na sare zetu hapa, si tupo Simba na Yanga, si tunabishana? Tukishabishana si amekwisha? Na kwenye vyama ni hivyo hivyo ndugu zangu. Tubishaneni, tuingieni kwenye mechi, mechi ikimalizika yamekwisha. Yanaendelea mamangu. Ndio maana jana nikaanza kule, leo niko hapa. Mimi ni wa wote, Mwinyi ni wa wote, viongozi ni wa wote. Sawa ndugu zangu? CCM oye! Haya, sasa nadhani iliyokusudia kuyazungumza yote nimemaliza. Langu mimi kusihi tena umoja na mshikamano. Nimefurahi hapa swala la UMASA limezungumzwa. Niombe sana sana sana, twende tukaziamshe maskani zetu. Maskani zilikuja kwa mkumbo mkubwa huu, kila pahali maskani, lakini zimelala. Ukipita ukiona vijumba vya maskani vinasikitisha. Sasa viongozi wa maskani tatu hizi, vaeni kiatu, twende tukaziamshe maskani ndani ya Zanzibar. Wazee wetu walianzisha maskani, Dr. Salmina Amour, Mungu ampe afya njema. Walianzisha kwa wingi maskani, tukaitikia kwa wingi. Baadaye wimbi likalala, lakini maskani ndiyo uhai wa chama chetu. Yale ndiyo mashina yetu, ndiyo uhai wa nini? Sasa viongozi, nyinyi ndio maskani kaka, maskani dada, maskani mama, vaeni kiatu tukamshe wengine. Na hapa nataka niunganishe na lile ombi la gari. Gari imepatikana. Tajitahidi niitafute gari vani moja hivi linalochukua watu wengi kidogo, niliwasilishe hapa ili twende tukaifanye hiyo kazi ya kuamsha maskani nyingine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haya ndugu zangu, kesho tunaanza nini? Kizimkazi Festival. Karibuni sana. Mimi nikitoka huku mwelekeo ni huko. Karibuni sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Maskani oye!
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.